Unabeba mkataba ambao hujausoma, lakini ukija kwa Yesu Kristo unabeba mkataba uliousoma, unabeba mkataba ulio wazi, unabeba mkataba unaokuelezea uhakika.
So you are carrying the contract that you did not read. But when you come to Jesus Christ, you are carrying the contract that you read. You are carrying the contract which is open. You are carrying the contract that explains itself.
Ndio. Yes.
Inua mkono juu, sema nimekuja kwa Yesu Kristo.
Nimekuja kwa Yesu Kristo.
Mikataba iko wazi,
Mikataba iko
I've come to Jesus Christ and
na katika mikataba
wazi.
contracts are open.
yote, mikataba ya upande wa waganga, mikataba ina lugha za kuandika.
And in all contracts, the contracts on the side of witches, they have languages to write.
Mikataba ya upande wa waganga, lugha yao kuu ni uongo.
The contract on the side of witches, their great language is deception, lies.
Ndio.
Biblia inasema shetani ni baba wa uongo, na yeye ndiyo mwenye lugha ya uongo, na hiyo ndio lugha yake.
The Bible says, Satan is the father of lies. And he's the one who has the language of lies. And that is his language.
Yes.
Waganga wa kienyeji ni watumishi wa shetani, wachawi ni watumishi wa shetani.
Witch doctors, they are servants of Satan. Witches are servants of Satan.
Hawawezi kuandika mkataba wenye lugha ya ukweli.
They cannot write a contract which has the true language.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Mikataba yote.
All the contracts.
Ndio maana leo watu wanaolia kwenye familia waliingia mikataba kwa waganga, hawakujua athari zake.
That's why today those who are crying the family, they enter into contract with witches. They did not know its effect.
Ninakuhakikishia mkataba wa Yesu Kristo, mimi niliye hapa, wakati naanza mkataba wa kumtumikia Mungu, ndugu hawakunielewa, lakini mimi niliuelewa mkataba.
I assure you, the contract of Jesus Christ, who is here? While I was beginning the contract of serving God, relatives did not understand, but I understood the contract.
Najua nimeweka nini na Yesu.
I knew what I put with Jesus.
Ndugu hawakunielewa, familia hawakunielewa, mwanzoni inakuwa kama haieleweki, lakini baada ya muda mfupi
Relative did not understand. Family didn't understand it. In the beginning, it's like it's not understandable. But after a short while,
Ndio.
wanajua ulikuwa mkataba wa kweli,
they know it was a true contract.
Amen.
ilikuwa ni agano la kweli.
It was the true covenant.
Ndio. Hallelujah.
Hakuna mahali ambapo ukiweka mkataba hautakuja kujuta siku zote.
There is nowhere where you put the contract, you won't come and regret always.
Ni mkataba wa Yesu Kristo.
It's the contract of Jesus Christ alone.
Yes.
Hautajuta sasa na hautajuta ukifa.
You will never regret now, and you will never regret when you die.
Mikataba ya shetani waweza kujuta ukiwa hai, na ukifa ndio majuto makuu.
The contract of Satan, you might regret when you are alive, and when you die is even greater.
Hallelujah.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Yes.